Arusha oye! Wakina mama oye! Naomba kusikia vigelegele kwa kina mama. Wakina baba oye! Wakina baba oye! Naomba kusikia miruzi kwa kina baba. Ndugu mheshimiwa, mama yetu kipenzi, mjumbe wa kamati kuu Mama Muya, lakini naomba kutambua uwepo wa mama yangu mwenyekiti wala Wakinga Haya jamani, inabidi mtuvumilie tu. Hao ndio wanaonipigia kura mimi ni wakati wa uchaguzi. Makonda sema sema, Makonda sema, na sisi wana Arusha, sisi wana Arusha. Hebu punga mkono wako hivi nione kama una amani hapo ulipo. Punga mkono, punga mkono, punga mkono, punga mkono, punga mkono, punga mkono, punga mkono. Samia oye! CCM oye! Nina kila sababu ya kumtukuza Mungu wa mbinguni kwa baraka zake na upendo wake kwa maisha yetu wana Arusha. Ninayo mambo matatu tu. La kwanza, asante Mungu kwa kunipaka mafuta ya shangwe. Asante Mungu kwa kunipa kibali. Asante Mungu kwa kuliandika jina langu kwa wino wa dhahabu. La pili, ninawashukuru sana sana viongozi wote wa dini. Viongozi wote wa dini, wa madhehebu yote, Wakristo pamoja na Waislamu. La tatu, ninakishukuru sana chama changu cha Mapinduzi kwa kunipa heshima hii na upendo huu mkubwa. Mimi sio bora kuliko wote, lakini kwa upendo wa Mungu Baba, kwa maombi na dua ya viongozi wangu wa dini na kwa malezi mazuri ya Chama cha Mapinduzi, nimesimama mbele yenu leo hapa. Ninakishukuru sana chama hiki kwa sababu bila CCM Makonda huyu msingemuona. Mheshimiwa mwenyekiti wangu wa chama, umeniandalia mkutano mzuri. Umeniandalia wanachama na wasiokuwa wanachama wenye mapenzi mema kunisindikiza kwenda kuchukua fomu. Wewe na kamati yako ya siasa ya wilaya ninakushukuru sana. Ninashukuru sana viongozi wangu wa kata, wenye viti wa kata, makatibu, wenezi kwa kazi kubwa nzuri walioifanya katika kata zote 25. Lakini pia nashukuru sana sana viongozi wangu wa matawi, wamefanya kazi nzuri. Nikiona akina Dani hivi moyo wangu nafurahi. Wamefanya kazi njema sana. Kipekee ninaomba kuwashukuru sana mabalozi. Mabalozi, Mungu anawaona na atawalipa. Mmekuwa watu wema sana kwangu. Mmenikumbatia na mmehakikisha mnaniombea.
Na leo nimesimama nikiwa mwingi wa furaha kwa sababu ya kazi nzuri ambayo mabalozi mmeifanya. Naendelea kutoa shukrani zangu kwa wenyeviti wangu wa serikali za mitaa yote 154. Kwa kweli nyinyi ni watu wa maana. Na mwisho, si kwa muhimu, kuanzia viongozi wa kata ambao ndio wanaunda mkutano mkuu wa kata, wakiwepo viongozi wa matawi, zikiwepo jumuiya zote, umoja wa vijana, UWT moto moto, lakini pia wazee, wazazi wanaoijua njia wakiongozwa na kakaangu Ali, ninawashukuru sana. Wote hao wameunda wajumbe wa mkutano mkuu ambao ndio walinipigia kula na hatimaye chama changu kikanipa ridhaa ya kuniteua kukiwakilisha, kupeperusha bendera yetu kwa ajili ya nafasi hii ya ubunge. Leo kwa kweli nimeishiwa na maneno. Umati huu wa watu mliokuja hapa unanikumbusha neno la Mungu katika kitabu cha Isaya, ambapo Mungu anasema atawakusanya kutoka pande zote, nao watakusanyika kwa ajili yako. Hakika neno nimeliona limethibitika katika viwanja vya chama chetu, na sifa na utukufu apewe Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Nimeongozana na mrembo wangu, kipenzi changu, lazizi wa moyo wangu, ambaye nikilala huweka mkono kunitamkia maneno ya baraka. Mko tayari kumwona? Mko tayari kumwona? Huyu hapa. CCM oye! Amekuwa mke mwema, mama wa watoto watatu, siri ya ushindi wangu, usingizi usiokatika. Ninamshukuru sana. Miaka takribani 15 iliyopita nilikuja kwenye viunga vya jiji la Arusha nikitafuta mtu wa maisha yangu, nikampata kwenye mitaa ya Kijenge akiwa ametokea mitaa ya Sanawari na hatimaye kwenda kujificha Njiro. Macho ya Bwana akanipa ujasiri nikaona, na hatimaye amefanyika kwa baraka kwenye maisha yangu. Ni mtoto wenu. Na mimi nawaambia Watanzania wote, wakitaka kufanikiwa, wanatakiwa kuwa na mambo matatu. La kwanza ni compulsory, kuwa na Mungu ni lazima. Lakini katika hayo mambo matatu, mmoja wapo ukilipata umetoboa maisha. La kwanza, uzaliwe kaskazini. Ukizaliwa kaskazini mambo yako yafanya nini? Yaani kukwama uamue mwenyewe. Lakini jambo la pili, ukikosa hilo, soma kaskazini. Yaani wewe tafuta shule, tafuta chuo wapi? Yakishindikana hayo mawili, moja la mwisho, oa au olewa kaskazini. Kwa hiyo mimi nilivyoona ili nifanikiwe, nimebahatika mambo yote mawili kuyapata. Nimesoma kaskazini, Kilimanjaro pale Moshi, na nimeoa kaskazini, Hapa Arusha Njiro. Sasa na Mungu akiwepo hapo nashindwa kutoboa. Hapo nashindwa kutoboa. Mwambie jirani yako Makonda anakusalimia. Mrembo wangu kakae. Baada ya hayo, naomba nimalizie kwa neno moja. Leo tumechukua fomu, na baada ya kuchukua fomu, hatua inayofuata ni ya kuijaza fomu. Na mimi ni mtu wa kazi, nataka nikaijaze fomu sasa hivi na irudi leo leo, ili tuache mamlaka zifanye kazi yake ya kukamilisha, na baada ya hapo tutapewa utaratibu kamili, nasi tutaanza kampeni. Lakini naomba nimalizie kumtumia salamu za upendo Daktari Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wetu wa chama, Amiri Jeshi Mkuu na mama mwenye mapenzi makubwa na taifa hili, mtu mzalendo, mnyenyekevu, mcha Mungu, mwenye shauku ya kuona kila Mtanzania anafanikiwa. Arusha tuko na wewe. Umekuwa mwema sana kwetu, na mimi nimeshuhudia upendo wako katika nafasi ulizonipa, namna ambavyo ulitaka wananchi watumikiwe. Hakuna jambo nililolifanya jema bila maelekezo yako. Kama kuna matibabu ya watu walipata bure kwenye mkoa huu, ni maelekezo yako Daktari Samia Suluhu Hassan. Kama kuna watu walirudishiwa ardhi zao, walipewa haki zao, ni maelekezo yako. Tunapokwenda kwenye uchaguzi huu ambao tarehe 28 unazindua kampeni katika jiji la Dar es Salaam kwenye viwanja vya Tanganyika Packers, sisi wana Arusha tutakuja kukuunga mkono. Na kwa kipindi chote hiki cha kampeni tunakuombea afya njema, tunakuombea ulinzi wa Mungu uwe pamoja nawe, Mungu akakupe njozi njema, ili taifa letu liendelee kupata maendeleo katika amani, utulivu na mshikamano. La mwisho, usiogope, usiogope, usiogope. Unapoingia kwenye chumba chako, piga magoti Daktari Samia, mwambie Mungu asante kwa kunipa watu hawa, nipe maono na njozi njema za kuwaongoza vyema. Unapoingia kwenye chumba chako, mpigie Mungu magoti, mwambie Mungu nionyeshe kila ambacho sijawahi kukiona, ili alama zako zikasomeke katika taifa hili lenye makabila ya watu wasiopungua milioni 60. Unapoingia kwenye chumba chako, piga magoti Daktari Samia, mwambie Mungu nipe sikio nikaisikie sauti yako, ili niwatendee haki wananchi ulionipa, na siku utakaponiita wakakumbuke kazi za mikono yangu. Ukimaliza hayo maombi Daktari Samia, toka nje kifua mbele, inua kichwa chako, kwa kuwa Bwana amekuzukia na taifa letu litakuwa na amani. Baada ya maneno hayo, ninafahamu ya kwamba wana Arusha leo tuliokutanyika hapa hatujakutana kwa jambo lolote lile zaidi ya upendo, amani, mshikamano na umoja wetu. Tutakaotoka hapa kurudi majumbani, waambieni mmemwona Makonda ana afya njema na anayo ndoto njema ya Arusha yetu.
Na ratiba itakapotolewa na chama chetu ya kampeni, nitakuja kwenye maeneo yote ya kata zetu 25. Wangapi wako tayari kumsemea Makonda? Wangapi wako tayari kumlinda? Wangapi wako tayari kumwombea? Basi twendeni mkaniombee, ili nami nisiwe na kiburi, nikawe mnyenyekevu, nikawe sauti ya watu na tumaini la Wanaarusha. Baada ya kusema hayo mengi, ninafahamu ya kwamba ofisi yetu hapa imejiandaa vizuri, na sisi tutapita huko, mambo yatakuwa mazuri. Lakini mniruhusu, ninao baadhi ya wale niliogombea nao wako hapa, angalau muwaone sura zao, kwa sababu CCM hapa kwenye wilaya yetu tuko vi. Naomba niliogombea nao bunge angalau wasimame muwaone tu. Niko na kaka yangu Gonga, niko na kaka yangu Ali,
CCM oye!
na niko na dada yangu hapa. Dada karibu.
CCM oye!
CCM oye! Mama Samia safi! Mama Samia oye! Hatujaanza kampeni, lakini neno moja naweza kusema, ndugu zangu, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kumleta Mwamba Makonda Arusha. Tunamshukuru sana. Huu ni wakati wake na tumekubali, na mimi nimekubali, Makonda ndio wa Arusha sasa. Mwamba oye! Samia oye! Asanteni sana.
Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Nilishtuka sana wakati nakuja kuchukua fomu hapa, nilivyokuta jina la Makonda hapa, nikasema hapa sitoboi, kwa sababu huyu mwamba ni mzoefu katika uongozi, au sio? Niseme nisiseme? Leo nimeona kitu cha ajabu sana hapa. Nimeona koo zote, Mangi, ukoo wa Mangi nimeona huko hapa, na wapinzani wamo humu. CCM hoye! Mama Samia hoye! Makonda hoye! Dr. Nchimbi hoye! Nagonga hoye! Na kwenda kumuuza Makonda mtaani tupate kura za kishindo. Chuga kule tutakuja, au sio? Hatujaanza kampeni. Naomba niwaachie maneno haya matatu. Ilani ya chama ni makini. Rais Samia ni makini. Daktari Nchimbi ni makini. Katibu wetu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Rose Migiro ni makini. Makonda ni makini. Kwa maana hiyo wataitekeleza ilani makini. Nawashukuruni sana. Maisha hiyo.
Jamani, sauti ya dada haijasikika vizuri, si ndio? Haya.
CCM oye!
Safi! Mama Samia, Makonda, madiwani wa CCM. Ndugu zangu wana CCM, hatujaanza kampeni, lakini napenda niwashukuru sana wana Arusha kwa kujitokeza leo. Hii ni faraja, ni furaha na tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa uwepo huu leo. Ningewaomba kitu kimoja tu, tuendelee kushirikiana na kushikamana hivi hivi hata tutakapoanza kampeni, ili tuje kuwaelezea yale mazuri ambayo CCM imepanga kufanya ndani ya miaka 5 ijayo. CCM oye!
CCM oye! Baada ya maneno hayo, ninawashukuru sana wenzangu, na mmewaona wengine wako safari, lakini wote tuko Kitwiki. Namalizia kwa kusema Mungu wangu awatunze, Mungu wangu awabariki kwa namna mlivyojitoa kwangu, basi akawainue watu wa kujitoa pale mtakapokuwa wahitaji. Ninaambiwa kama mambo yakienda vizuri tutazindua kampeni tarehe 13. Sasa hapo ndipo tutaiona Arusha ya miaka 5 ijayo. Na hapo nitakuomba mambo matatu tu. Wachague viongozi nitakaokuwa nao, maana yake rais wangu na makamu wetu, mie na madiwani. Ombi langu la pili nitakalokuomba, upambane na Mungu akulinde usife, kwa sababu mambo mazuri yanakuja. Alafu la mwisho nitakalokuomba, uweke ndoto yako vyema, kwa sababu hakuna mtu atakayeachwa, kwa kuwa baraka za Mungu ziko mahala hapa. Ninawashukuru sana tena mwenyekiti wangu wa chama wa wilaya, kwa kweli ni baba mwema sana, ametuongoza vyema, ametuunganisha wote. Lakini pia niwashukuru sana viongozi wote walioanza kuligongea mlango nyumbani, gombea, gombea, gombea. Kuliko hapa kuambia leo nimepewa fomu, ninaenda kuijaza. Ile ndoto njema mlioota juu yangu, basi Mungu akaiwekee baraka ipate kutimia. Kama una amani, naomba mkono wako mmoja. Asanteni sana kwa kuja. Vijana wa Arusha, ninawashukuru sana wote, wawe ni pikipiki.